Ya tano yo. Sita.
Alafu unazikagua kwanza hela, alafu ndo unanionyesha una akili timamu.
Utakuwa kuna hela humu na wewe nguo zenyewe unaziona zimechoka. Saba. Nane. Alafu hizi tamaa.
Okay, mke wangu baadaye bwana. Oya. Ha. Nyie mbwa mnafanya nini hapa? Naongea na nyie mbwa, wewe mbwa kipara na mbwa mwenyewe mnafanya nini hapa? Naongea na nyinyi, au ni mabubu hamwezi kuongea? Sina wauliza, mbona mnijibu? Nyie wezi, vibaka. Ah. Nyie ndo vikojozi mtafuta nguo za kubadilisha, si ndo maana yake eh? Eti eh?
Wewe unanitukana mimi au nakutukana wewe au?
Wewe kakutukana wewe.
Kanitukana mimi? Hapana bwana, labda kuna mtu kapita. Ah, wewe mimi huwezi kunitukana wewe. Never disappoint. Sikia, kama unanitukana mimi, koma kama ulivyokoma kwenye ziwa la mama yako. Yaani mimi wewe afu umechezea chezea moto mwingine wewe, sio mimi, mjinga mkubwa wewe, mshenzi ibilisi mkubwa takataka wewe. Wewe mimi sijapenda kabisa hata siku moja. Yaani hivi hivi wamesoma wewe. Unakuja unaongea na sisi hivyo kijinga jinga, mshenzi mkubwa wewe.
Yaani nyumba ya kwangu, nguo za kwangu, tena mimi nikome kama nilivyokoma ziwa la mama yangu. Hivi nyie mko sawa kweli au mko out of mind au out of mpunga?
Tatizo wewe bro, hujaja kistaarabu. Wa Nigeria wenzio kina Davido hawapo hivyo, hawana kauli chafu kama zako na nguo zako kama parachuti, unakuja unaanza kukolomea watu huwajui, sio vizuri.
Niambie. Tafikiri imepulizwa kama puto mfuo mjinga, wewe unapaa ndege mjinga wewe. Upatu. Hivi hivi unaweza ukazungumza vitu vya pointi mbele yetu. Sisi sikiliza, tumeidhinishwa, tumesainiwa na kalamu nyekundu. Sisi tunafanya kazi manispaa ya mashauri ya mkoa, mwenyekiti wa mtaa kagonga kabisa muhuri kwamba vijana kafanyeni kazi ya usafi kwa, alafu wewe mjinga mmoja tu kunguru wewe uliyekosa rangi, alafu wewe tunakunywa anatuambia eti nini unatutukana? Unatukana mamlaka wewe. Bibi yako mjinga mkubwa wewe. Unaongea na sisi wewe, tania wengine utanyongwa.
Okay, sasa vijana niwaambie kitu kimoja. Leo tunagawana majengo ya serikali. Mimi nitakwenda zangu Segerea, nyie mtakwenda Mchuani. Subiri niwaonyeshe. Hajira! Hajira mke wangu.
Kwala sana mjomba.
Ndugu yangu vipi? Sopa sopinyo.
Kwema.
Tuko nje ya muda bwana.
Nataka niue. Hajira!
Kwa una heshima mzee, usalimie.
Njoo mara moja.
Wewe umekuta miti hapa. Mzoga wewe, mshenzi mkubwa wewe. Yaani ina maana katumbili. Unaniangalia usoni. Wewe.
Hawa takataka hawa nani kawaleta hapa? Mke wangu nguo zangu anafuaje hawa wakati wewe upo?
Sasa mimi sichoki. Nimechoka, nimewaita. Wewe huoni kama wana vitambulisho kabisa wanafuaga nguo? Mimi nimewaita nisaidie kufua sasa, nilichoka.
Alafu wewe umekuta miti hapa. Katumbili mpumbavu mkubwa wewe, mshenzi. Umetumwa nini wewe? Eti.
Salimia mzee.
Sikiliza hata unichanganya. Salimia ni dawa ya kuchua. Vipi ndugu yangu hao unajima chizi siku hizi? Unaona vitambulisho vya
Mimi
Ngoja, unasemaje wewe?
miembe? Nyie kama chizi tu ninawaona hapa.
Ngoja, afu asikiliza, kome kama ulivyokoma kwenye ziwa la mama yako. Na siku nyingine ukirudia watakukuta kamzoga dakika hizi mbili. Mimi nakwambia ukweli.
Wewe, acha kunichanganya akili, umenisikia?
Sina mchezo.
Ah wewe. Nyoshe kidole usitutishe.
Mwambie.
Wewe unijui sikufahamu, umenielewa?
Wewe unamjua huyu?
Nitakunyonya mate sasa hivi na macho haya hapa.
Ah, wewe.
Wewe kama mchumba tu kwangu mimi.
Ah, wewe usiniambie hivyo wewe. Wewe anasemaje huyu?
Anakujua vizuri huyu?
Mimi mchumba. Kwa mimi nimevishwa pete mimi.
Sopa, mbona siuelewi watu wako inakuwaje eh?
piga makofi tu mwanangu.
Wewe unamjua vizuri huyu?
Wewe apige tu.
Anasemaje?
Kwani ulikuwa unasemaje?
Ah, hey, eta anasemaje?
Ulikuwa unasemaje wewe?
Njoo, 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 mwache aje, njoo, njoo.
Nani anasemaje? Eta kaa hapa
Si njoo.
Ulikuwa unasemaje sasa?
ulikuwa wewe kaa hapo mjinga wewe, unaondoka unaenda wapi?
Ulikuwa unasemaje? Mbavu. Sio mnaongea ndugu yangu wewe.
Una akili wewe?
Hawa watu wako washanichanganya akili.
Anaondoka anaenda wapi wakati tulikuwa wote hapa hapa mjinga wewe? Eh?
Sopa, ushanivuruga akili.
Unajua unaongea sana. Unajua unaongea
Wewe bwana
Wewe Sopa, mimi
sana wewe.
wewe so.
naondoka bwana. Hawa watu wako washanivuruga akili.
Baadaye. Poa, haina noma. Unajua unaongea sana wewe.
Tutakutana baadaye.
Si unaongea sana wewe. Mke wangu, watu gani umeniletea hapa mke wangu? Mbona unishirikishi mambo mengine unafanya peke yako kwa nini lakini? Nilikwambia mke wangu ukitaka mtu akusaidia, niambie wafanyakazi wa ndani wapo kibao. Niambie.
Sasa mimi ningefanyaje? Ningefanyaje na unaona watu wanatafuta riziki. Nisiwape hela, nisiwape kazi ya kufua. Ningepata hapa yenyewe napata thawabu, tunawapa hela. Hapo ukiingia ndani niongeze hela niwape. Watufulie nguo zetu. Vipi bwana?
Sawa, wakati mwingine
Mchoyo, mchoyo, una lote nishajua wewe ni mchoyo tu. Hutaki kuwapa wenzako hela. Mchoyo.
Dada, hii nyumba sijui na mikosi gani. Mimi mbona changanywa kila kitu? Kwanza ameanza huyu kaja anatutukana.
Anatuambia sisi viroboto hatuna akili, tuna sura mbaya. Sasa sisi sura zetu mbaya zinamhusu nini kama hata kuongea? Haitoshi, kampigia simu mwenzake anakuja anatutisha hapa watu, naona mpaka tunataka kuchomana visu. Mimi sijaamua kukasirika, sijaamua niongee sana. Nikisema niongee usinitulize kipara, umetoka kunitenga sasa hivi hapa mbwa wewe. Sasa hizi unajifanya unanishabikia mimi, kama mshabikia bibi yako huko mjinga wewe.
Kwa staili hii kazi utafanya peke yako, nakwambia ndugu yangu.
Nitafanya peke yako. Umeona ulichokifanya hapa mjinga wewe?
Yeti ni madobi. Hebu samanini kwanza. Nyie mmekuja kufua nguo zangu au mmekuja kufua ndoa yangu? Mke wangu mwatoa wapi hawa?
Bwana wewe nenda katafute hela, mambo ya nyumbani yaache. Sio kufua, sio kupika, sio kazi yako. Wewe katafute hela tu. Tusiingiliane. Kila mtu ana kazi yake humu ndani.
Alafu dadu unaonekana huna furaha. Unaonekana huna furaha kabisa hapa nyuma. Njoo huku mjinga wewe, unakaa kaa mbali mbali unatafuta nini? Unaonekana wewe huna furaha hapa, unaonekana huna furaha katika ndoa wewe.
Ndoa ya manyanyaso.
Sikiliza. Unasikia dada, nikwambie, kupanga ni kuchagua. If you moment later, money is life is good kabisa off.
Yeah.
Yes.
Umesikia? Pale kuna mbaba mmoja ana gari, mabomba ya maji yako ndani kama matatu, wafanyakazi hana, lakini akiamua kutafutia hata wawili wafanyakazi ndani. Dada, hatukushawishi kwamba eti labda uingie ufanye wewe. Sasa hapo ni wewe kuchagua kwamba na yule baba apenda wanawake weupe, apenda wanawake weupe. Utatembea na milioni milioni mfukoni, hautakaa ukae maisha ya kimaskini tena.
Wewe unazungumza nini wewe ng'ombe?
Alafu nyumba yake ina fence, kuna mashine kabisa za kufulia.
Si mwambie wewe, nikisema mimi naweza nikaonekana muongo. Mwambie huyo, mwambie wewe.
Sasa hawa ni madobi au washenga?
Hivi dada, una mfanyakazi wa ndani?
Hapana.
Kaka, mke, hebu ngoja. Labda naweza. Sisi tuna kazi mbili, tuna ya ushauri na ya kufua hii kama madobi. Mke kaka, usimpe kazi ngumu ngumu sana hivyo, kazi yake ni ndogo tu. Sasa una kama kitu kama mzigo anafanya mtu kama trekta. Baba, kuwa romantiki na minguanguo yako ya upepo. Na tumekaa tunatishana umevimba. Unasemaje?
Hivi mke wangu, sijakwambia kwa swala mfanyakazi wangu ukakataa wewe. Ninakuwa dada mzuri nimempata aje afanye kazi mdada. Ukakataa kazi utaki mfanyakazi sio wewe?
Jamani, sitaki ma house girl, mimi nataka ma house boy humu ndani. Na mbona anafaa?
Kwa house boy?
Ndio.
Wewe
Katika nyumba hii?
Ndio.
Wewe vipi wewe?
Mimi hapa nafaa.
huyu hapa. Wewe nenda kaanze kazi wewe.
Hebu toka hapa wewe.
Dada, anasukuma mtu ambaye umemchagua wewe. Si mtu unamwambia enda kaangalie chakula ndani akae aanze kazi hata naona nani. Okay, let's go. Twende wote wawili tukaanze kakinyamkera tupishe. Nyoko nyoko.